Ulimwengu umepambwa na mamilioni ya makazi ya wanadamu mbalimbali. Katika makazi mbalimbali yaliyojengwa na wanadamu ulimwenguni kote, yapo baadhi ya makazi ambayo majini pamoja na mizimu huishi ndani yake. Katika makazi hayo, wakazi wake huishi bila ya kubaini kuwa ndani ya makazi yao kuna majini na mizimu ambao wanaishi. Pamoja na kuwa unaweza kujenga au kununua nyumba kwa ajili ya kuishi wewe na familia yako, lakini bado katika nyumba uliojenga au kununua, mizimu na majini wanaweza kuishi ndani yake. Yapo baadhi ya mambo ambayo kama yakiwepo katika makazi yako, inaweza ikawa ni sababu mojawapo inayowavutia majini na mizimu kuishi katika makazi yako. Na yapo baadhi ya mambo ambayo kama yakiwepo katika makazi yako, yanaweza yakawa ni sababu mojawapo inayofanya majini na mizimu wachukie kuishi katika makazi yako. Katika video hii nitakwenda kukuambia mambo ambayo hupelekea majini na mizimu waishi katika nyumba yako, yani ni mambo ambayo yakiwepo katika makazi yako ni lazima yatawavutia mizimu na majini waje na kuanza kuishi katika makazi yako. Na kwa sababu mizimu na majini ni vitu visivyoonekana kwa macho ya kawaida, unaweza usivione, lakini kuna ishara mbalimbali ambazo unaweza kuanza kuziona katika makazi yako. Kama na wewe ni moja kati ya watu wanaotamani kujifunza kuhusiana na mambo haya, amini video hii imetengenezwa mahususi kwa ajili yako ili uendelee kujifunza mambo mbalimbali kupitia video zetu. Jiunge nasi kwa kusubscribe katika chaneli hii ya Fafanuo Media. Hapo utakuwa wa kwanza kupata video zetu pindi tunapoziweka katika chaneli hii. Hautajutia MB zako, maana mara zote tunajitahidi kuwa bora zaidi ya jana. Asante, enjoy. Yafuatayo ni mambo ambayo yakiwepo katika makazi yako ni lazima yatawavutia majini pamoja na mizimu waje na kuanza kuishi katika makazi yako. Namba 1, aina ya nguvu ambayo umeipa mamlaka ya kutawala katika sehemu hiyo. Jambo ambalo unatakiwa kulijua na kuliweka akilini, nuru na giza ni vitu visivyochangamana kwa pamoja. Wapo baadhi ya watu ambao wanaponunua nyumba ama kujenga nyumba, kabla ya kuhamia hufanya mazindiko mbalimbali. Jambo la kulielewa ni kuwa unapofanya mazindiko ya kichawi katika sehemu yako ya kuishi, ina maana umeingia mkataba na ulimwengu wa giza. Nguvu ya giza itatawala katika nyumba yako, na viumbe watokao katika ulimwengu wa nuru kama malaika wataenda mbali na nyumba yako. Kwa sababu hiyo, utakuwa ni kama umewapa ruhusa majini na mizimu kuja katika sehemu yako ya makazi, kwani wewe ni ndugu yao wa damu kabisa, na ndiyo maana uliruhusu nguvu itokayo katika ulimwengu wa giza ije itawale katika sehemu yako. Kama wewe ni moja kati ya watu ambao hawatamani mizimu na majini viweze kutawala katika makazi yao, unaponunua au kujenga nyumba, kabla ya kuhamia ni vema ukafanya ibada ambayo itaita uwepo wa Mungu katika makazi yako, kwani uwepo wa Mwenyezi Mungu utakapokuwepo katika makazi yako, hakuna nguvu ya giza inayoweza kuigusa nyumba yako. Hata mizimu na majini havitaweza kuisogelea nyumba yako. Siku zote utaishi ukiwa salama. Kumbuka, unapoweka mazindiko ya kichawi katika makazi yako, unakuwa umeruhusu negative energy itawale nyumba yako. Lakini unapofanya ibada maalum ya Mwenyezi Mungu katika makazi yako, unakuwa umeruhusu positive energy itawale katika nyumba yako. Hivyo majini kuwepo au kutokuwepo katika makazi yako inategemea na maagano ambayo umeyaweka katika makazi yako. Namba 2, makazi yaliyotelekezwa kwa miaka mingi. Unapojenga nyumba kisha ukaitelekeza kwa miaka mingi, inakuwa ni kama unatoa kibali kwa majini na mizimu waweze kuishi katika makazi hayo. Mara nyingi makazi yaliyojengwa miaka mingi iliyopita yakatelekezwa, ukija kuyanunua makazi hayo na kuhamia, amini usiamini, kuna uwezekano mkubwa wa kukuta majini na mizimu vikiishi ndani ya makazi hayo, kwani majini na mizimu ni vitu vinavyopendelea kuishi katika makazi yaliyotelekezwa kwa miaka mingi. Namba 3, kutofanya ibada. Makazi yoyote Yenye wakazi wasiokuwa na utamaduni wa kufanya ibada katika maisha yao, majini na mizimu vinaweza kuishi ndani ya nyumba zao. Lakini makazi ambayo wakazi wake wana utamaduni wa kufanya ibada kila wakati, ni ngumu mizimu na majini kuishi ndani yake, kwani unapofanya ibada unaiita nguvu itokayo kwa Mwenyezi Mungu, na nguvu itokayo kwa Mwenyezi Mungu inapotawala katika nyumba yako, hakuna majini wabaya wala mizimu inayoweza kusogelea katika nyumba yako. Hivyo kama wewe ni miongoni mwa binadamu ambao hawatamani mizimu na majini viishi katika makazi yao, hakikisha unajenga utamaduni wa kufanya ibada, ibada ambayo inaita uwepo wa Mwenyezi Mungu katika makazi yako. Namba 4, makazi yenye historia ya maafa. Katika dunia ambayo tunaishi mimi na wewe, zipo baadhi ya nyumba ambazo hazikaliki kwa sababu ndani yake kuna maafa ambayo yamewahi kutokea katika siku za nyuma. Inawezekana ndani yake kuna watu walishawahi kujinyonga ama kuna watu walishakufa kwa kuwekewa sumu. Mara nyingi nyumba hizi hutawaliwa na mauzauza. Kwa mujibu wa baadhi ya imani, imekuwa ikiaminika maafa yanapotokea katika nyumba fulani, ni vema watu waliofariki katika nyumba hiyo, aidha kwa kujinyonga ama kwa kuuawa, wakati wanapotolewa na kuenda kuzikwa, miguu inatakiwa kutangulia na kisha kichwa kiwe nyuma, kwani maiti itakapotolewa kichwa kikiwa kimetangulia mbele, macho ya maiti yanakuwa ni kama bado yanaitazama nyumba hiyo, jambo ambalo hupelekea mzimu wa maiti hiyo uwe ukirudi mara kwa mara katika makazi hayo, na hivyo maiti hiyo itakuwa ikirudi kama mzimu kila wakati katika makazi hayo kwa sababu nafsi yake imedhulumiwa. Hivyo kama wewe ni moja kati ya wanadamu ambao wanataka kununua nyumba au uwanja kwa ajili ya kujenga nyumba, ulizia kwanza historia ya sehemu hiyo, kwani inawezekana ukawa umenunua nyumba ambayo ndani yake kuna maafa ya watu kujinyonga ama kuuawa yalishatokea mara kadhaa katika miaka iliyopita. Hivyo utajikuta ukianza kuishi ndani yake na mauzauza yataanza kukutokea kila wakati. Ni vema kujua historia ya sehemu ambayo unatamani kuinunua kabla ya kukamilisha zoezi la kuinunua. Namba 5, hisia hasi zinapotawala katika nyumba yako inaweza ikawa ni sababu mojawapo itakayopelekea mizimu na majini wavutiwe kuingia katika nyumba yako. Wapo baadhi ya wanadamu wanaishi katika nyumba zao wakiwa na hisia hasi kama wasiwasi, uoga na hofu ya mara kwa mara, jambo ambalo unatakiwa kulijua na kuliweka akilini. Mara nyingi hofu na wasiwasi huleta negative energy katika mwili wako pamoja na nyumba yako, lakini unapojiamini unakaribisha positive energy katika nyumba yako. Hivyo jifunze kuishinda hofu, wasiwasi na huzuni katika makazi yako. Jambo hilo litapelekea mizimu, mashetani pamoja na majini wachukie kuishi katika nyumba yako. Mimi kwa leo naomba niishie hapa. Ninahitimisha nikiamini kuna jambo kubwa ambalo umejifunza kupitia video hii. Nikutakie wakati mwema na nimalize kwa kusema ninawapenda sana sana zaidi ya sana. Asante, bye.